Kwa hiyo nitaomba nimkabidhi kwanza mgeni ambaye amfahamu, then na nyie nitawapa picha. Karibu uchukue picha.
Nimelala nimeamka, nadhani ndoto, kumbe upendo na shamili. Ah, toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili, ikitokea
Ndo mzee aliyepotea huyu.
Ah, kumbe ndo huyu.
Aha, swali la mwisho jamani, swali la mwisho. Kama kuna mtu mwenye swali, swali la mwisho. Mr. Jofu.
Sasa mwenyekiti, mimi swali langu hivi, tunaenda kumtafuta sasa hivi au tunaweza tukaenda hata kesho?
Ndio. Nadhani ni makubaliano yetu sisi. Kama tutaamua kwamba tuondoke leo kumtafuta, ni sisi wenyewe. Lakini kama mtasema kesho, pia ni sisi wenyewe. Mnaonaje? Nyie mnasemaje?
Twende sasa hivi.
Basi mnaafiki nyote?
Ndio, tuondoke muda huu.
Sawa, safi sana, nashukuru. Lakini hapo hapo mwanafamilia mwakilishi, kuna ana neno la kuweza kuongea, neno dogo tu, nafikiri na wenyewe labda aongee, msikilize. Asanteni.
Nitashukuru sana babangu akipatikana. Atakayempata babangu, zawadi nono itatolewa zaidi na hizi pesa. Nitashukuru sana.
Pole sana.
Pole sana dada.
Sijali, tutampata.
Sijali, utampata babako.
Bila shaka nadhani mimi kwa haya machache kikao nimekiahirisha, ila tuondokeni kwa ajili ya kwenda kumtafuta huyu mzee.
Sawa mwenyekiti.
Ah, kuna dada naitaka hiyo babaka.
Oa! Naombeni mrudi.
Samahani kwa kuwarudisha.
Bila samahani.
Kama Waswahili wanavyosema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa mimi nimejiwa na wazo, nikaona kwamba mnaonaje tushirikiane kwa pamoja kumtafuta yule mzee. Tukishampata ile pesa tugawane kwa pamoja.
Ah, we acha uongo wewe. Yaani mimi nitafute kwa nguvu zangu, nishinde natafuta alafu nipate pesa tugawane sote. We, huo ujinga siwezi kufanya mimi. Yaani mimi huko sipo. Mimi namtafuta mimi kama mimi.
Haya, mwache aende.
Huyo achana naye. Nyie mnaonaje?
Ni jambo zuri. Eti. Hebu ngoja niwaambie kitu. Fanye kitu kimoja. Ameamua kujiondoa, acha aende. Sisi hapa cha kufanya kitu kimoja, tunanyoosha njia, tunaingia msituni, tunaenda kufanyaje? Kumtafuta yule mzee. Wengine tunajua maisha yetu hatuna hela. Kitita kimetindwa hicho hapo, tunakichungulia kwa jicho la pili. Kwa hiyo tufanye kazi ili mradi tulipo. Achana naye, akimpata mwenyewe atajua huko huko. Hilo ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukamtafuta kwa pamoja, sio?
Ndio.
Kwa hiyo tumekubaliana na hilo wazo.
Tuko tayari.
Basi mimi naona tufanye hivyo.
Haya.
Kwa hiyo tunaanzia huku au tuanzie huku?
Mimi nayo twende huko.
Tuanzie huku. Tuanzie huku.
Hivi huku kuna njia?
Njia ipo.
Basi tupitie pale. Sawa.
nimelala nimeamka, nadhani ndoto, kumbe upendo na shamili. Ah, toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili, ikitokea amekufa
Peke yangu siwezi. Hapa ni kama nimejichanganya hivi. Inabidi niungane na hao watu. Peke yangu siwezi kutoboa. Oa ndugu zangu, oa nisubirini basi.
Oa nisubirini. Oa. Oa nisubiri basi. Nisubiri kidogo basi jamani. Majani unatuungana ah, nasinguaje wewe?
Bro, unajua unazingua isema.
Ah, twende basi.
Unga huko.
Acha shamba bwana.
Safari imekuwa ndefu.
Ah, wewe, safari bado fupi ndio tunaendelea.
Jamani, mpambane, mpambane, muda bado.
Jitahidi jitahidi, tembea tembea, utafika tu.
Sasa ulikuwa unaenda wapi?
Tanunulia milinda ya
Aisee, hii safari hapana.
Ah, sasa utafanyeje?
Aisee, chali yangu unajua nini? Unazingua sasa, ulikuwa unaenda wapi tu unatupinga?
Ndio hivyo.
Ah, lazima utufuate.
Hello, my name is Rosemary Godis Rweyemamu. I'm in standard 7 at Misenyi Glory English Medium Pre and Primary School. As you can see here, Misenyi Glory has got good infrastructures. Today, my plan it was to visit the whole classes, but in my visit, I've planned to visit standard 7.
Hello everyone, my name is Samia Yasin Ramadan. I am in class 7 at Misenyi Glory English Medium Pre and Primary School. My ambition is to be a teacher and I welcome you at Misenyi Glory English Medium Pre and Primary School. I wish you a nice day. Goodbye.
Karibu sana shule ya Kiingereza Misenyi Gloria inayopatikana kijiji cha Igayaza, kata ya Nsungu, wilaya Misenyi, mkoani Kagera. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0744627949 au 0756458659. Wote mnakaribishwa.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje washikaji wangu?
Jamani, sisi wengine tunahisi njaa.
Ah, sasa kusema njaa ni kweli. Maana mimi mwenyewe njaa inayo na kaza. Kwa hiyo nataka tu tuvumilie. Tukimpata huyu mzee, tunachukua hela yetu hapo, tunaenda kula au mnasemaje?
Sasa wewe mzee tutampataje na wakati tumekaa tu?
Ah, hapa tumepumzika kidogo, lazima mzee aonekane bana. Mbona mnakata tamaa haraka mshikaji wangu?
Sasa
Kiuhalisia nitapambana, lakini mimi nimechoka.
Jamani, kuanzia asubuhi tunazurura tu hapa.
Wa mwanangu we, una jero hapo nikachukua feki.
Ayo, ona sasa, unasikia?
Sasa tuko msituni.
Yaani watu wanazungumza muhimu anaanza. Unasema feki. Feki inasaidia nini? Wewe mwanangu vipi?
Wasikia, acheni kulumbana bana. Kitu cha kufanya hapa tupumzike, tutembee, tukikutana na dimbwi tunywe maji, akikosa huko huko utakutana na msitu na mzee huko huko mbele.
alafu sikia sister du. Unasikia? Tunakaa tunapumzika, tunafanya kazi gani na wakati tumekuja kwa lengo la kumtafuta mzee?
Wewe na hii njaa unategemea mtu anyanyuka.
Sema nini? Mimi nikachimbe dawa kwanza huko, endelea na kikao baadaye au kama vipi tuliamsha twende zetu.
Aisee, na mimi ngoja kwanza nikakojoe.
Wa, ila waini basi.
Ndio, mwe tutakaa hapa kwa kuwasubiria.
Haina noma.
Mkizingua sisi ndio hivyo tuna sepa zetu.
Fanya haraka.
Hey, jamani watu wanajisikia vibaya. Angekuwa ni wewe.
Vumilia mama, kiduchu yo.